Hii inalipa. Mtu mmoja angekuwepo hapa angepiga makofi na vigelegele. Mungu wetu sio dhalimu, hataisahau kazi yako. Yaani aombaye Mungu hatasahau kazi yake, aimbaye Mungu hatasahau kazi yake. Mzee wa kanisa, Mungu hatasahau kazi yako. Shemasi, Mungu hatasahau kazi yako. Oh, haleluya! Mchungaji yeyote, Mungu hatasahau kazi yake. Askofu yeyote, Mungu hatasahau kazi yake. Kwa nini? Hata mwalimu wa watoto, Mungu hatasahau kazi yako. Watoto wanaoimba, Mungu hatasahau kazi yenu. Wanaofagia kanisani, Mungu hatasahau kazi yenu. Wanaopamba vipamba madhabahu, Bwana hatasahau kazi yenu, maana yeye sio dhalimu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Hatasahau kazi yako, wala hatasahau kazi yangu, maana yeye sio dhalimu. Yeye sio dhalimu, maana yake sio mkora. Mungu sio mkora, Mungu sio mharibifu, Mungu sio mtu mwenye hasira kiasi hicho. Mungu sio mtu ambaye anaweza kusahau kazi ya watoto wake. Aliyekuja akapanga viti hivi, Mungu hatasahau kazi yake, maana amepanga na watu wamekaa wanasikiliza neno. Mungu hatasahau kazi yake. Aliyetoa milango, Mungu hatasahau kazi yake. Aliyetoa madirisha, Mungu hatasahau kazi yake. Aliyeleta umeme, Mungu hatasahau kazi yake. Aliyeleta mabati na misumari, Mungu hatasahau kazi yake. Aliyejenga kanisa hii, Mungu hatasahau kazi yake, maana yupo na anatupenda na sio dhalimu. Jamani, amina. Mungu wetu sio dhalimu, hatasahau kazi yetu. Oh my God, maneno haya ni matamu kweli kweli. Jambo la tatu, Mungu si